Nina waraka ambao niliupitia, swali langu la mwisho. Nina waraka ambao niliupitia wa Julius Mtatiro aliutoa juzi kati hapa. Amesema kwamba kutokana na hukumu hii ambayo inatakiwa kutoka sasa hivi kuhusiana na Profesa Lipumba, kati ya haya mawili lolote ambalo litaweza kutokea litakuwa lina madhara kwa chama cha wananchi CUF. Aidha akipewa Profesa Lipumba, chama cha wananchi CUF, yani hukumu itakapotoka profesa ndo atakitambuliwa kwamba ndio mwenyekiti halali wa chama hiki, basi chama hiki kitakuwa kimekufa moja kwa moja kwa upande wa bara na kwa upande wa Zanzibar pia. Lakini pia chama hiki kitakapopewa fursa kwa Maalim Seif Sharif Hamad, chama hiki kitakuwa kimekufa pia kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar kitakuwa kifa taratibu taratibu. Nataka nipate maoni yako kuhusiana na hili ambalo amelizungumza Julius.
Kwanza Mtatiro amekosa tunasema ile legitimacy, unaweza nikatumia neno hili, situmie neno kali sana. Amekosa legitimacy ya kuizungumzia chama cha CUF kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine tu tungeweza tukajadili kile alichokisema, lakini mtu ambaye alikuwepo ndani amekimbia, amekuwepo ndani amekimbia, huyu hata ukimzungumzia maanake tayari ana interest. Hawezi kuwa impartial kuzungumzia CUF wakati yeye alikuwepo akakimbia akaenda kwa maadui zetu ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo anapozungumzia CUF lazima ana base interest, na saa zingine inawezekana anazungumza ili wale ambao wamemfanya aende CCM waone kwamba ni mtu wa maana ama waendelee kumwamini. Mimi ushauri wangu katika jambo hili, sitaki kuzungumzia baada ya kesi, aftermath, nini kitatokea. Ninachoweza kusema kesi zimalizike, wanachama tujipange, twende kwenye uchaguzi mkuu, twende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, twende kwenye uchaguzi mkuu, tukaunganishe nguvu as UKAWA tuweze kuiondoa sisi madarakani. Lakini kuzungumzia chama kitakufa, hiki kitakufa, hizo ni personal perception, lakini pia zinatolewa na mtu ambaye sio mwanaharakati, sio mwana mapambano, ni mtu ambaye ameshakimbia mapambano, amekwenda alikokwenda, tumwache aendelee huko. Mimi ningetegemea aongee hoja za CCM huko, tutafute majukwaa ya kumjibu, lakini haya anayoyazungumza sasa hivi hayamsaidii na hayana maana tena kwetu sisi.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.